Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Harmonize pamoja na mtu mzima Alikiba ama Ali K for Lil wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wawili hawa wote wamekuwa wakihusianishwa katika utofauti na msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwa sasa Harmonize ana utofauti wa karibu sana na Diamond Platnumz. Hii imetokana na baada tu ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kwa sasa Harmonize amekuwa akifanya kazi zake za muziki nje na WCB, lakini pia kwa upande wa msanii Alikiba, this time ameonekana kuwa na utofauti wa hali ya juu na mtu mzima Diamond Platnumz. Ingawa Diamond Platnumz yeye ameonesha kutokuwa na kinyongo na Harmonize, lakini pia ameonesha kutokuwa na kinyongo na mtu mzima Alikiba. Siku kadhaa zilizopita msanii Diamond Platnumz alipokuwa kwenye mahojiano na waandishi wa habari aliweza kufunguka na kusema kwamba anatamani msanii Harmonize pamoja na Alikiba wote hao wawili waweze kujumuika na yeye kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2019 jijini Dar es Salaam. Kauli hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz iliweza kupokelewa kwa njia ya tofauti, ambapo msanii Alikiba yeye alionyesha kutopendezewa na kauli ambayo aliweza kuongea Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuweza kushiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2019. Lakini pia upande wa pili kwa msanii Harmonize, yeye pia aliweza kuonesha design kama hajapokea vizuri kauli ambayo aliweza kuiongea mtu mzima Diamond Platnumz. Yeye Alikiba aliweza kumjibu Diamond Platnumz kwamba hajapenda kabisa na hataki kuendelea kuongelewa, lakini pia alithibitisha kwamba hatokuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2019 jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa Harmonize, yeye akawa yuko busy sana na promotion za wimbo wake mpya wa Uno, hakuweza kumjibu kabisa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye hana kinyongo kabisa na wawili hao, yani hana kinyongo na Alikiba, lakini pia hana kinyongo na msanii wake Harmonize, ambapo aliweza kusema WCB ni nyumbani kwa Harmonize. Hata kama Harmonize atatembea kwenda sehemu mbalimbali, lakini itabaki kuwa historia kwamba WCB ni nyumbani kwa Harmonize. Na kwa namna moja ama nyingine, kauli ambazo aliweza kuziongea Diamond Platnumz zinadhihirisha kwamba endapo mwanamuziki Harmonize atahitaji kurudi nyumbani kwake kwa zamani, hapa nikimaanisha WCB Wasafi, basi milango iko wazi kabisa, muda wowote akirudi anaweza akapokelewa vizuri, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa WCB, yani yeye WCB ndiyo nyumbani kwake. Alikiba siku ya leo ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani ambayo yameashiria huenda kutakuwa na ujio wa kazi yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuiachia siku za hivi karibuni. Lakini pia kwa mtu mzima Harmonize, yeye ameendelea na promotion zake za wimbo wake wa Uno. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Harmonize siku za hivi karibuni aliweza kutimba pale Clouds Media, ambapo ilikuwa ni mara ya kwanza ndani ya miaka 4 ambayo alikuwepo Wasafi. Harmonize aliweza kupiga stori na wadau wa Clouds, lakini pia aliweza kupiga stori na watangazaji wa Clouds Media. Mwisho kabisa alivyomaliza mahojiano yake na watangazaji wa Clouds, aliweza kufunguka na kusema kwamba atashiriki kwenye tamasha la Fiesta la mwaka huu 2019 jijini Dar es Salaam. Lakini pia ikumbukwe Clouds wamekuwa wakimtumia mara kadhaa msanii Alikiba kwenye tamasha la Fiesta. Hivyo basi kuna uwezekano msanii Harmonize akapanda jukwaa moja na msanii Alikiba wakatumbuiza pamoja kwenye tamasha la Tigo Fiesta mwaka huu 2019. Ikumbukwe mwanamuziki Harmonize pia design kama alikuwa na utofauti na msanii Alikiba kipindi kile ambacho alikuwepo Wasafi. Alikiba alishawahi kuulizwa swali kwamba unazungumziaje mziki wa Harmonize? Alikiba alisikika akisema kwamba sitaki kabisa kumsikia huyo kijana.
Niulize swali jingine. Kwa kauli ile ya Alikiba ilithibitisha kuwa huenda hayupo sawa na msanii Harmonize. Na kiukweli kabisa kwa kipindi kile msanii Alikiba alikuwa hana ukaribu wowote na wasanii wa WCB Wasafi. Lakini baada tu ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi, basi kuna uwezekano wawili hao wakawa na ukaribu wa hali ya juu. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, pia msanii Ommy Dimpoz alikuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz, lakini baada tu ya urafiki wake na Diamond Platnumz kuweza kuisha, aliweza kukaribishwa Rockstar ambako ndiko makao makuu ya mtu mzima Alikiba, na mpaka sasa Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu. Hivyo basi msanii Harmonize pia kwa sasa hayupo tena WCB Wasafi, hivyo anaweza akawa na ukaribu wa hali ya juu, na kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa wanapishana kwenye ofisi mbalimbali za vituo vya media. Ikumbukwe kipindi ambacho Harmonize alikuwepo Wasafi, media pekee ambayo alikuwa anaitembelea ni WCB pekee ama Wasafi Media, lakini kwa sasa Alikiba anaweza kaingia East Africa Television, lakini pia hata mtu mzima Harmonize anaweza kaingia East Africa Television. Hivyo basi wawili hao kwa sasa kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni wasanii wenye umoja kabisa. Yaani Harmonize pamoja na Alikiba wote wawili wamekuwa na umoja kwa sababu hawana tofauti na media yoyote, lakini ni media ya Wasafi pekee ambayo kwa namna moja ama nyingine watakuwa design kama wana kinyongo nayo, kwa sababu Harmonize ameweza kufanya mahojiano kadhaa baada ya kuweza kuachia wimbo wake wa Uno na media mbalimbali, lakini ameweza kutembelea media nyingi, lakini media ya Wasafi hajaweza kuitembelea. Hii imekuwa ni tofauti namba moja. Lakini pia ukirudi nyuma kwa upande wa msanii Alikiba, pia ni msanii ambaye hajawahi kufika kabisa kwenye media ya Wasafi TV. Hivyo basi Alikiba pamoja na Harmonize design kama wameungana na kuwa kitu kimoja wenyewe, kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kumkaushia mtu mzima Diamond Platnumz na wanaendelea kukunjua nafsi zao kwa media zingine. Yaani upande wa media zingine wawili hao wako fresh kabisa, anytime watafanya mahojiano, lakini upande wa mtu mzima Diamond Platnumz hiyo kitu design kama imekuwa ngumu sana, na kuna uwezekano mtu mzima Harmonize akaingia studio na kufanya korabo na mkali wa Bongo Flava Alikiba. Ikumbukwe Harmonize kwa sasa amekuwa akifanya korabo mbalimbali. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, siku za hivi karibuni wameweza kuachia korabo ya Maua Sama pamoja na mtu mzima Harmonize. Na Harmonize kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye anafanya korabo na wasanii mbalimbali. Siku za hivi karibuni aliweza kusema ana korabo ambayo ameweza kufanya na msanii Lina Sanga. Hivyo basi anytime Alikiba pamoja na Harmonize wanaweza kaingia studio na wakapika wimbo wao mpya ambao unaweza ukatikisa East Africa kiujumla, kwa sababu wawili hao hawajawahi kufanya korabo na hawajawahi kuwa na ukaribu wowote. Sasa kwa kipindi hiki wakiachia wimbo wao mpya, bila shaka utakuwa ni wimbo poa sana ambao utatikisa Afrika. Baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimshauri Harmonize kwamba huu ni wakati wa yeye kuwa karibu na msanii Alikiba, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Alikiba wamekuwa wakiendelea kumkaribisha Harmonize kwamba karibu sana Kings Music, uwe karibu na sisi tuendelee kuwa pamoja. Unaambiwa mziki wa Bongo Flava kwa sasa ushindani umekuwa mkubwa sana. Hapo kipindi cha nyuma mziki wa Bongo Flava ulikuwa una washindani wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hao ndio wasanii ambao walikuwa wanashindanishwa. Lakini kwa sasa muziki wa Bongo Flava umekuwa na ushindani mkubwa sana. Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, wote hao wamekuwa katika ushindani wa hali ya juu, na wengi wamekuwa wakiuliza, je, nani ni mkali kuliko wote? Una nafasi ya kudondosha maoni yako hapo chini ukatuambia unahisi nani atakuwa ni msanii mkali kuliko wote. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Harmonize pamoja na mtu mzima Alikiba ama Ali K for Lil wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wawili hawa wote wamekuwa wakihusianishwa katika utofauti na msanii Diamond Platnumz.
Ikumbukwe kwa sasa Harmonize ana utofauti wa karibu sana na Diamond Platnumz. Hii imetokana na baada tu ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kwa sasa Harmonize amekuwa akifanya kazi